Ni ya maumivu kwa kweli, kwa sababu mtoto amekuwa na hisia kwamba baba yangu
Niwaulize nyie Watanzania mlivyo.
Mwenyekiti, tulipata taarifa kwamba nyumbani kwako kuna wanajiandaa kwa hilo, ni na ufanikiwaje kutoka?
anaondoka, amekamatwa. Haondoki kwa sababu tu labda anaondoka nyumbani. Unajua kuna wakati unaweza kawa nyumbani yani kwamba anaondoka mtoto, baba, unakuta anakumbatia.
Tumepata taarifa kwamba nyumbani kwako kwa kuna askari wanakusubiri kwa ajili ya vipi mwenyekiti fika hapa?
Yes, inakuwa ni unaweza kusema ni hisia mseto ambayo ina furaha na ndani yake kwamba nitarudi baadaye.
Yeah, ni kweli kuna, hebu sogea kwanza tuwapishe wenyewe.
Lakini hii ni tofauti, sio kwamba hatorudi, lakini hujui ni lini anaondokaje, huko amekamatwa, usalama wake ukoje?
Eh bana, chene chene chene.
Yani whatever the case, kwa sababu sio maeneo ambayo kukamatwa na
Macho jawasha.
Naam.
polisi haiwezi kuwa sinema, haiwezi kuwa tukio ambalo unaweza kusema na haiwezi kuwa tukio linalozoeleka.
Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo cha kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu.
Na unaweza remember kwamba Mbowe amekuwa kwenye kadhia hii ya kwa muda mrefu na familia yake inafahamu, na hasa tukio kubwa zaidi kuliko yote katika historia yake. Mimi nilishawahi kufanya naye mahojiano wakati fulani, anasema amekamatwa mara zote katika historia yake za kudai haki nchini, lakini tukio kubwa kwake ni kesi ya uhaini ambayo ugaidi ambayo ilimkabili.
Maandamano ni haki ya kikatiba.
Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya
Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii
ya mambo ambayo yanaendelea katika eneo hili na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Naona
Sio mkongwe bwana, ni mwandishi tu, wa habari mwenzenu.
kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia.
Laizani huyu mwenzetu sana, na wewe brother ni mwenzetu sana, tunaonana katika pilika pilika kama ambavyo mnaona tupo katika majukumu yetu.
Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana kile.
Tulitarajia maandamano ya pengine yaanze hapa, mengine yaanze Ilala, lakini kama ambavyo wenyewe mmeona
Hata kuandamana nitaandamana na ninyi, hata ninyi si sehemu ya Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amekamatwa muda mchache tu baada ya kuwasili katika eneo hili la Magomeni. Hapa tunapaita Magomeni Mataa.
Kutokujitokeza kwa watu ni kutokana na kama ulivyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Maanake ukienda huku Mikumi, ukienda huku Mapipa, ukirudi huku Salama, na ukienda pale Magomeni hospitali.
Nguvu ya ziada sana imetumika.
Kwa hiyo hapa ndo katikati center.
Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao.
Kwa hivyo kama ambavyo sisi sote tulishuhudia alivyoshuka tu kwenye gari ndogo nyeupe, sijainakili vizuri.
Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 limefungwa, wananchi wanasachiwa, wanapekuliwa
Na pale vyombo vya sisi waandishi wa habari tulikwenda kwa ajili ya kutaka kwenda kumhoji, lakini mazungumzo hayajesha, niseme hivyo, akaja akadakwa na polisi, na pale alikuwa ameambatana na binti yake.
na hali hii inaendelea. Naam, taratibu basi, taratibu, taratibu tu. Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Yeye binti yake hakuwa na mengi ya kusema, aliona tu baba yake amekamatwa, akasema jamani, huyu sina mengi ya kusema yale yametokea, sijui labda mimi wenzangu
Kunivuta pale. Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Kunivuta usinivute. Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze twende wapi?
Hali ya
Niki.
Kwani umefanya nini?
Wewe nielekeze.
Kwa kweli
Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze.
viashiria vya manake tunapima wanasiasa kulingana na misimamo yao na pengine na kauli zao.
Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu.
Tangu jana jioni tulikuwa tunajua kivyovyote Mbowe lazima angetokea.
Hii ndio gharama. Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii.
Tena hii kutokea kwa mazingira haya manake amejiongezea credibility yake kwa wafuasi wake, kwa sababu asingetokea.
Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa.
Kwanza mlikuwa mmeona kuna propaganda nyingi
Tulia bwana Noni. Wengine tusimame tuseme.
zimeendelea.
Tuseme na tusikike.
Mbowe asingetokea, asingeweza kufanikiwa kumobilize wafuasi wake kwa staili nyingine yoyote ile. Angalau pengine kidogo ameleta taswira kwamba yeye amekuwa hata katika maandamano na alisema kwamba
Anamuuliza kama umekamatwa.
Naam.
nitakuwa pamoja. So ile kama ambavyo viongozi wengine wanatangaza maandamano hapo wenyewe walikuwa
Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Mheshimiwa Mbowe, kinachotokea hiki kinamaanisha nini?
Bado mapema kufanya kutolea uchambuzi swala hili, lakini kadri leo hii tutazidi na sisi tutatoa uchambuzi wetu.
Unaonaje kuhusiana na mikutano hii baina ya pande hizi mbili kama sio tatu kwa ujumla wake, Chadema, jeshi la polisi, lakini pia kuna serikali juu yake hapo, maana nyuma ya jeshi la polisi automatically serikali iko kwa 100%. Mvutano pande hizi tatu, mivutano hii unaitazamaje kwa tathmini yako? Imekuwa ni kama mvutano ya majuma mawili kuelekea siku ya leo.
Ni kweli na tumefuatilia namna ambavyo polisi wanapiga marufuku, Chadema wanasema tutafanya.
Naam.
Ni kweli kulikuwa na mvutano, na huu mvutano tuliutarajia kwa chama kikubwa kama cha Chadema kwamba maandamano. Mbowe alishuka hapa akasema maandamano ni haki ya kikatiba, alikuwa anatekeleza haki ya kikatiba, na jeshi la polisi walisema na wao wana sababu zao za kuzuia maandamano.
Mtazamaji.
Kwa hiyo viashiria ambavyo vilivyokuwepo kwamba kuna joto la siasa.
Naam, kama unavyoona mtazamaji, tayari mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe amekamatwa kutokea hapa Magomeni Mapipa.
Kuna joto la siasa sasa hivi nchini na zaidi kama unavyoona
Tuliambiwa kuwa Mbowe hayupo nyumbani kwake na ameshikiliwa. Tumeona mkuu wa mkoa wa Arusha Freeman Paul Makonda ametangaza.
ametokea Mbowe na mtoto wake, lakini wafuasi hapa hatujawaona, au wenyewe wenzangu mmeona?
Na hilo ndio linatengeneza. Mimi nilikuwa Ilala na nilijaribu kupita mpaka maeneo ya Buguruni na
And we're back. The team is looking down the barrel of a 4:55 meeting.
They're gassed, Jill.
maeneo mengine kama hayo. Ukitazama kulikuwa na ukimya ambao umetamalaki na wafuasi wengi, na hata baadhi ya wafuasi ambao tumebahatika kuwaona ni wale ambao tayari walikuwa wamefika, alafu wamekaa kwenye magari yao na kujitokeza kwa barabarani.
Mheshimiwa Rais wetu, nimekusikiliza zaidi ya mara 20.
Kujitokeza.
Mheshimiwa Rais,
Wawili watatu nilibahatika kuzungumza nao ambao walijitokeza kuzungumza, lakini ni katika kuzungumza, kushauti na kutoa malalamiko yao kwa kile kinachoendelea, na sio kwamba tumepanga sasa foleni tunaanza
wewe ni amiri jeshi mkuu wa nchi. Mudi yako kwenye public, kauli
Tunaanza
maandamano.
yako kwenye
maandamano.
Kuna taswira inanipa maswali mengi, lakini mpaka sasa hivi tutajaribu tuitazame hili.
public na kwa viongozi wa vyombo.
Tunapozungumza ni Lissu naambiwa kakamatwa, Mbowe kakamatwa, lakini Chadema ina safu kubwa ya viongozi
Naambiwa. Ina safu kubwa.
Kama hukuwa ufahamu, nadhani hukupata taarifa, ni kwamba Godbless Lema hajulikani alipo mpaka sasa hivi.
waandamizi.
Hakuna taarifa zozote za alipo Lema. Lema jana ameondoka na ndege ya jioni akija Dar es Salaam, ameondoka Arusha. Tumeongea na katibu wa kanda ya kaskazini ya Chadema. Atuambia kwamba Lema aliondoka jioni akija, lakini baada ya Lema tukuondoka Arusha pale simu zake hazipatikani, na tuliongea naye akatuambia baada ya nusu saa, nadhani nusu saa imeshapita, tutafuatilia kuweza kujua. Wamefuatilia Dar es Salaam, wamefuatilia airport ya Arusha, wamejua Lema yu wapi. Kwa hiyo
Kwa hiyo ukiangalia hoja, okay, mantiki yangu ni kwamba kuna wajumbe wa kamati kuu, kuna wajumbe wa halmashauri kuu.
Lakini kuna viongozi wengi wa tuna kamati kuu, yes.
Je, taarifa zao na wao ni
Taarifa za
kuna
wamekamatwa ama
au
katibu mkuu Mnyika, hatuna taarifa zake mpaka sasa hivi.
ikoje? Katibu mkuu wa Chadema pia John Mnyika umenikumbusha, naibu katibu mkuu bara
Twa mtu mwingine Mrema msemaji wa
Mrema msemaji.
John Mrema, naibu katibu mkuu Zanzibar, na jana
chama
Haya sawa.
alikuwepo hapa Dar es Salaam, kaimu mwenyekiti wa BAWACHA Sharifa alikuwa yuko hapa, John Pambalu alikuwa yuko hapa, John
Kuna mtu anaitwa Sugu nimemtafuta sana, hatujamuona. Bawacha hatujaona.
Pambalu.
Heche jana alitweet akisema yuko hapa.
Twaha hatujamuona, Twaha.
Kwa hiyo hawa wote kwamba wamekamatwa ama inatoa
Vijana wale kina Twaha Mwaipaya kwa sababu sisi kwa hiyo yani tunajiuliza, tuulizane.
haya yote ni maswali ambayo ni kweli wote kwamba wamekamatwa, hatuoni hata tweet zao pia mitandaoni, na hata asubuhi naona kulikuwa na amshamsha kubwa sana, lakini kwa sasa hata kwa mtandaoni kwenyewe hakuna, yani kwa maana yale viongozi waandamizi haionekani.
Haya ndo maswali.
Tunapata picha gani kwenye
Haya
Au tuseme wamepoa.
ndo maswali ambayo waandishi wenzangu tulikuwa tukijiuliza. Nadhani hata wewe nadhani kabla hujaingia kwenye hii live tulikuwa tumejiuliza haya maswali. Kwa hiyo tumekosa majawabu yake, lakini bado mapema, kungali mapema kwa sababu ndo kwanza saa 5 sasa hivi.
Kwa kweli
Kwa hiyo tunaweza kama sisi waandishi wa habari tunaweza tukawavutia subira tuone wamepanga nini hapa au wamekamatwa kimya kimya.
au wamekamatwa kimya kimya, maana yote ni majibu pia.
Kwa hiyo yote majibu. Kwa hiyo kwa vile hapa siku haijaisha, ngoja tuone itakavyokuwa.
Kwa hiyo tusiwakatie tamaa.
Tusiwakatie tamaa, lakini ni kama ameamua kurudi nyuma ni ishara ambayo
Hiyo ni kwa viongozi ambao tunafahamu, lakini.
hiyo ni kwa.